Tupo na bwana harusi ambaye muda sio mrefu unafunga ndoa, lakini wewe ni mwimbaji wa kwaya Kurasini kwa muda mrefu, na bibi harusi naye mwimbaji,
Hapana, bibi harusi sio mwimbaji. Yeah.
lakini kile ambacho wewe unakipenda mara nyingi huwa Waafrika tunashawishi na wake zetu wavipende. Kwenye swala zima la uimbaji wewe umejipangaje? Na yeye unamshawishi aimbe?
Actually anapenda sana huwa nikiimba. Kwa hiyo anapenda sana, nafikiri ataenjoy sana nikiwa ndani ya nyumba nikimwimbia na nini. Yeah.
Haya, tunategemea kwamba baada ya harusi kufungwa siku ya leo, muda mfupi baadaye, familia yenu wewe unataka unadhani itakuwa ya namna gani?
Kwanza namshukuru Mungu kufikia hapa, lakini mambo yote mimi namwachia Mungu kwa sababu ametupigania kutoka huko tulikotoka miaka kadhaa iliyopita na sasa tuko hapa. Kwa maana hiyo mimi namshukuru Mungu tu, alafu pia namwachia Mungu yote kwamba tuongoze katika kila jambo, katika kuipanga familia, maendeleo ya familia na mambo mengine yote, Mungu ndo awe kiongozi.
Unaaga chama unaaga chama cha nanili cha mabachela. Sasa ni usaliti umeonyesha tena wa hali ya juu. Lini ambapo ulisema huyu mimi ndo anafaa?
Ni muda kidogo, ni muda kidogo, zaidi ya miaka miwili miaka mitatu niseme, zaidi ya miaka mitatu iliyopita. Yeah.
Mlikutana kwenye mazingira gani?
I say ilikuwa bomba sana, nikiwa kwenye makambi ya Burka, tukiwa tumeenda kuimba kama kwaya. Nilimuona, alafu Roho wa Mungu akaniambia kwamba hapa umefika, huyu ndiye mke. Nilimuona tukiwa tunaenda kwenye darasa la vijana. Nikamwona anatembea, nikasema mbona kama ndio huyu. Alafu baadaye nikafanya utaratibu na mpaka leo tuko hapa.
Umesema utaratibu, pengine labda wale ambao wanaenda kutazama hapa watatamani sana kujua utaratibu uliotumia ili uwasaidie.
Yawasaidie namna ya kufanya kuwapata wake. Kwanza ni kutokuwa na papara, alafu kupunguza mihemko pia, kwa sababu mimi niliomba tu kuwa rafiki yake at first, lakini nilijua kwamba kitu gani nakihitaji. Sasa baada ya mawasiliano yale kuwepo kati yangu mimi na yeye, ndo nikamuona anavyo behave, anavyoongea na anavyoishi na mimi kwa maisha ambayo nilikuwa nayo kipindi kile. It was nice. Yeah, ilikuwa poa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo dogo tu, kwa sababu ni jambo ambalo nilikuwa naliombea na yeye alikuwa anaomba sana. Mungu akafanya tu kutuunganisha pamoja. Yeah.
Pengine labda wewe unasema ulimuona anavyotembea, inawezekana mtu mwingine akaona tembea ile ikabadilika siku nyingine katika maisha, changamoto.
No, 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 no. Sio anavyotembea. Nilimuona akiwa anatembea. Ni tofauti na anavyotembea. Nilimuona akiwa anatembea. Nilimuona akiwa ameketi, akiwa anasikiliza mafundisho. Ile kaa yake, eh? Mimi napenda watu wa aina fulani hivi. Kwanza awe mtulivu, asiyependa kujulikana kwamba yani akifika tu mahali fulani hivi kila mtu anajua kwamba fulani yuko hapa. Hapana. Sikupenda sana hiyo. Sasa yeye ni mtu ambaye yuko cool kidogo. Kama hujamzoea unaweza ukapata taabu.
Somo siku ile lilienda kweli au?
Of course, of course. Sikuwa na papara. Kwa maana hiyo nilisikiliza kila kitu vizuri na mambo yakaenda vizuri.